الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعد يا حميد الله تبارك وتعالى nakumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walillahi alhamdu. Katika suratul Inshirah au suratu Alam Nashrah au suratu Sharh tulisoma aya tatu katika sura hiyo: Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahraka, kwamba Allah tabaraka wa taala anadhihirisha neema yake kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwamba sisi tumekutanua Muhammad kifua chako, tumekitanua kifua chako. Kutanuliwa kwa kifua cha mtume sallallahu alayhi wasallama si kutanuliwa kwamba kimetanuliwa tunaona kifua kimekuwa kipana. Haina maana hiyo. Kimetanuliwa kifua cha mtume sallallahu alaihi wasallama kimaana, sio kwamba chaonekana kipana mithili ya jabali. Kama wanavyosema ahlul ilm, kimepanuliwa kwa kujazwa iman, kwa kujazwa uongofu, kwa kuwekwa ule Uislamu, kikajazwa hekima na busara. Kisha akasema Allah katika kudhihirisha neema yake kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallama, akamwambia wa wada'na anka wizraka, tukakuondoshea ule mzigo wako. Mzigo wake unaokusudiwa tuliona jana ni mzigo wa madhambi. Alladhi anqadha dhahraka, mzigo ambao umeupindisha mgongo wako na umeuchosha mgongo wako. Dhambi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah anasema yameupindisha mgongo wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanazuoni wanasema ukisoma hii aya utakiwa utadabbar na uzingatie. Huyo ni mtume wa Allah aliyesamehewa madhambi yake, aliyekingwa na madhambi makubwa, lakini hayo ambayo kwamba humtokea katika madogo madogo, Allah anasema yameuelemea mgongo wake. Vipi asiyekuwa mtume sallallahu alaihi wasallam? Vipi asiyekuwa mtume? Vipi ambaye hajakingwa na madhambi makubwa wala madogo? Vipi ambaye hajasamehewa madhambi yake akiwa yuko duniani? Waliosamehewa madhambi yao yaliyopita na ambayo kwamba yako mbele ni Mtume Muhammad peke yake, na hili jambo ni maalumu la mahusu yeye. La, ikiwa yeye hali yake katika sura hii anayotuzungumzia Allah, vipi asiyekuwa mtume? Bila shaka madhambi yao yatakuwa ni makubwa sana, na sio tu kwamba yatapindisha migongo, bali yatawaangamiza na kuwaangusha wenye madhambi hayo. Kwa hiyo kwa mujibu wa aya wanasema ulama, Muislamu yatakikana kila wakati akae aihesabu nafsi yake, kama ilivyokuja katika athar, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu kabla ya kufika wakati wa kuhesabiwa. Zihesabuni nafsi zenu, kwa kuwa kila mwanadamu ni mwingi wa kumkosea Allah, na wabora wa wakoseaji ni wale wenye kuhesabu madhambi yao na wakatubu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu bani adama khata, kila mwanadamu ni mwingi wa kumkosea Allah, wa khairul khata'in at-tawwabun, na bora ya wakoseaji ni wale ambao wanapokosea hutubu na wakamrejea Mola wao Allah tabaraka wa taala. Nani mwingine watakayemrejea kama si Mola wao? Ni yeye tu Allah tabaraka wa taala, alijitangaza akasema, wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Wa inni laghaffarun, na hakika mimi ni mwingi wa kusamehe. Allah anasema mimi ni mwingi wa kusamehe kwa yule ambaye atatubu, liman taba, kwa atakayetubu na akaamini na akatenda mema kisha akaongoka, huyo mimi nitamsamehe. Kwa hiyo ukisoma hii aya sura Tukaona kwamba Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake juu ya madhambi aliyomsamehe, na kwamba madhambi hayo anqadha dhahrahu, yaliupindisha mgongo wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi asiyekuwa mtume? Tuchukue ibra na mazingatio katika haya maneno ya Allah tunayoyasoma. Hiyo ilikuwa ni aya ya tatu ambayo tulikomea juu yake. Aya ya nne ambayo tunaanza nayo katika tafsiri yetu ya leo, anasema Allah tabaraka wa taala kumwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallama, warafa'na laka dhikraka, warafa'na laka dhikraka, na tumekuinulia utajo wako, tumeinua utajo wako. Nini maana yake? Alimamu Nasiru Saadi rahimahullah katika tafsiri yake Taysiru Al-Karim Ar-Rahman fi tafsiri Kalam Al-Mannan anasema waja'alnaka, na tukakujalia wewe, bima an'amna alaika, kwa yale tuliyoneemesha juu yako, minal makarimi, katika tabia tukufu na nzuri, fi manzilatin rafi'atin aliya, kwamba wewe Muhammadi upo katika daraja na hadhi iliyokuwa juu kabisa. Tumejalia kwa kupitia yale tuliyokuneemesha wewe, tukajalia kwa yale tuliyokuneemesha miongoni mwa tabia njema, tukajalia kwamba wewe uko juu ya hadhi na manzila na cheo kilichokuwa juu kabisa. Ndio maana warafa'na laka dhikraka, tukainua utajo wako wewe, tumekupa daraja la juu kwa sababu ya sifa njema tulizokupa zimefanya wewe uinuke daraja. Innaka la ala khuluqin adhim, wewe Muhammad uko juu ya tabia njema, uko kwenye kilele. Kwa hilo tukakuinua utajo wako. Anasema Al-Allama Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika aya hii anasema la ahad yashukku fihi, hakuna yeyote atakayeingiwa na mashaka katika hili, hakuna ambaye atakuwa na mashaka juu ya hili kwamba Allah ameinua utajo wa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu utajo wa mtume wetu sallallahu alayhi wasallama hutajwa katika kila swala, bali hutajwa juu ya misikiti. Muadhini aliyepaza sauti yake ikasikika katika adhana hiyo akawa anasema ashhadu an la ilaha illa Allah, alafu husema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, anatajwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Warafa'na laka dhikraka, na tumeinua utajo wako. Hutajwa kila wakati ambao Waislamu wanataka kuswali, hawaswali mpaka utajwe. Hutajwa wewe kabla ya swala katika adhana, hutajwa wewe kabla ya swala katika iqama. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah. Warafa'na laka dhikrak, tumeinua utajo wako. Bali kadhalik unainuliwa utajo wake na kutajwa katika ndani ya swala yenyewe. Achilia mbali nje kwamba ni adhana hiyo tu, achilia mbali nje ya swala kwamba hiyo ni iqama, mpaka ndani ya swala yenyewe, iwe swala hiyo ya faradhi ya lazima kama vile salatu subhi wadh-dhuhri wal-'asri wal-maghrib wal-isha, au iwe risala ya sunna, iwe sala qabliya au ba'diya, sala ya duha, sala ya witri, sala ya tarawehe, anatajwa bwana mtume alayhi salatu wassalam. Katika faradhi za sala ni tashahudi, katika faradhi za sala ni tashahud, na kwenye tashahud anaswaliwa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. At-tahiyatu lillah was-salawatu wat-tayyibat, assalamu alayka ayuha an-nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kwa hiyo Allah ameinua utajo wake mpaka katika swala, bali hutajwa na kuinuliwa utajo wake katika kila ibada. Ndani yake utakuta kuna kutajwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kukumbukwa kwake alayhi salatu wasalam. Vipi? Wanasema ulama, Kila ibada haiwezi ikakubaliwa bila ya kutimiza sharti mbili. Sharti ya kwanza ni kuwa na ikhlas. Sharti ya pili ni kumuiga na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ni jambo lenye kueleweka anna mutabi'a lirrasul, kwamba anayemuiga na kumfuata Mtume katika ibada yake hiyo alayhi salatu wassalam, wakati wa kuitenda ibada yake hiyo, yastahdhiru inda alibada annahu muttabi'un fiha rasulullah, kuleta taswira katika nafsi yake kwamba yeye anapoitenda ibada hiyo anamuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huku pia ni kuinuliwa utajo wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haingii mtu chooni isipokuwa atakumbuka kwamba Mtume wangu alayhi salatu wassalam amenifunza nikiingia chooni, ninapotaka kuingia chooni nitangulize mguu wa kushoto. Na sio kutanguliza tu, Mtume wangu amenitaka ninapotaka kuingia chooni, pale ninapotanguliza mguu wangu wa kushoto niseme Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Kamkumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ameinuliwa Mtume hapa utajo wake alayhi salatu wasallam. Vivyo hivyo anapotoka chooni anakumbuka kwamba Mtume wangu amenitaka nitoke nitangulize mguu wangu wa kulia, na amenitaka niseme hivi ghufranaka. Kamkumbuka bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anapokuja kusali msikitini anamkumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anamwambiaje hapo? Aseme bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kamkumbuka na kamtaja. Allahumma iftah li abwaab rahmatika, ewe Allah nifungulie milango ya rahma zako. Na anapotoka bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma iftah li abwaaba fadlika, anaondoka zake. Lakini anapotaka kuingia nyumbani kwake anamkumbuka Mtume. Mtume aliniambia hapa niseme hivi, kwanza niingie kwa mguu wa kulia, alafu niseme bismillah walajna wa bismillah kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Na anapotaka kutoka anakumbuka mtume wangu ameniambia nikitoka nitangulize mguu wa kushoto, alafu niseme bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Kila jambo analofanya Muislamu ndani yake kuna kumkumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana huambiwa wale watu ambao hawamkumbuki isipokuwa kwa mwaka mara moja kwamba hayo si mapenzi ya kweli. Hayo si mapenzi ya kweli. Mapenzi ya kweli yako katika kufuata taratibu zake na maelekezo yake. Wewe unafanya hayo, lakini unapoingia nyumbani humuigi yeye wala humfuati. Unapotoka nyumbani humuigi yeye wala humfuati. Unapoingia msikitini humuigi yeye wala humfuati, bali huingii kabisa msikitini. Sasa mapenzi kwa mwaka mara moja, mapenzi gani hayo? Hayo ni mapenzi feki. Kwa almuhim, katika maana ambazo wanazitaja wanawazuoni wetu wa Kiislam katika aya hii ya 4 ya suratul Inshirah, wa rafa'na laka dhikraka, na tumeinua utajo wako. Katika haya tunayosema yote haya ni kielelezo kwamba Allah anainua utajo wa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Si hilo tu, bali baadhi ya wafasiri wakasema kama vile al-Imam al-Hasan al-Basri, tabi'i huyo katika matabiina wa kule Iraqi, mwanafunzi wa masahaba anaitwa Hasan al-Basri, alipokuwa akifasiri hii aya wa rafa'na laka dhikraka, anasema wadhalika lianna Allah, na hilo aliposema Allah kwamba tutainua utajo wako ni kwa sababu Allah tabaraka wa taala la yudhkaru fi mawdi'in illa dhukira ma'ahu sallallahu alayhi wasallam. Mara nyingi hatotajwa Allah mahala fulani isipokuwa atatajwa pamoja naye mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Na akasema al-Imam Qatada Ibn Di'ama As-Sadusi rahimahullahu ta'ala katika aya hii inayosema warafa'na laka dhikraka, anasema rafa'a Allahu dhikrahu, Allah ameinua utajo wake, utajo wa mtume sallallahu alayhi wasallama fi dunya wal akhirah, duniani anatajwa na akhera anatajwa alayhi salatu wasalam. Kisha akasema falaisa khatib, hakuna khatibu yoyote atakayetoa khutba, iwe ni khutba ya Ijumaa, iwe ni khutba ya Idi, iwe ni khutba ya ndoa, khutba yoyote isipokuwa atamtaja mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema mfano alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd, anatoa neno khatib. Hatatoa khutba ya Ijumaa, khutba ya Idi, khutba ya kadha, khutba ya ndoa, isipokuwa ndani yake kuna kumtaja mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala si mwenye kushahadia isipokuwa wakati wa kushahadia kwake atamtaja mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala si mwenye kusali isipokuwa katika swala yake atashahadia na kumtaja mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya ameyasema alimamu Qatada. Yote haya ni maana ya warafa'na Laka dhikraka, na tutainua utajo wako. Na wako waliosema katika wanawazuoni kwamba maana yake warafa'na laka dhikraka, na tumeinua utajo wako, kwa maana fil kutubil munazzalati ala al-anbiya'i qabla, tumeinua utajo wako Muhammadi katika vitabu vilivyoshushwa juu ya manabii waliotangulia kabla yako. Wewe umetajwa kwenye Taurati, tumekuinua utajo wako kwenye Taurati umetajwa, kwenye Injili umetajwa, vitabu vilivyotangulia umetajwa wewe Muhammadi. Kadhalika katika maana ya kuinuliwa utajo wake Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, wanasema wanawazuoni ni kule Allah kuamrisha kuswaliwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika kutoa habari kwake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba yeyote atakayemswalia mara moja basi Allah tabaraka wa taala atamswalia mara 10. Yote hayo ni nini? Kuinuliwa utajo wake. Wewe utataka wewe uswaliwe na Allah mara 10 kwa kumswalia Bwana Mtume mara moja tu, kwa kusema Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi, au Allahumma salli wa sallim alayhi, au alayhi salatu wassalam, au kasema sallallahu alayhi wa sallama, au kasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Umemswalia mara moja, Allah anakuswalia mara 10, moja kwa 10. Hili ni nini? Hili hujulisha juu ya kuinuliwa Muhammad utajo wake na Allah, kwamba Waislamu wakielewa kwamba wao wakimswalia mtume mara moja, wao wanaswaliwa na Allah mara 10. Bila shaka kila Muislamu atataka amswalie mtume sallallahu alaihi wasallam, hasa hasa katika vile vipindi na zile siku ambazo kwamba zimekokotezwa wewe kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Ziko sehemu zimekokotezwa, mfano usiku wa kuamkia aljumaa, kithirisheni kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Usiku wa kuamkia aljumaa wa alhamisi, magharibi ikiingia ya alhamisi ile kuamkia aljumaa, msalie mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Bali akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, bakhili si yule mwenye kuona ubakhili ya mali yake. Bakhil man dhukirtu indahu falam yusalla alayhi. Ukitaka kumjua mtu bakhili ni yule ambaye nimetajwa mimi mbele yake, mimi nimetajwa mbele yake. Bwana amesema Mtume wa Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akanyamaza kimya, asiutingishe mdomo wake kumswalia. Huyo ndiye bakhili. Bakhili si bakhili wa mali. Bakhili ni yule ambaye anatajwa mbele yake Mtume wa Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu hamswali. Huyo ndiye bakhili. Jibril alayhi salam katika dua yake aliyoiomba, akiwa anaitikiliwa dua yake hiyo na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika aliyoyaomba Jibril kwamba yule ambaye atawadiriki wazazi wake wawili au mmoja katika hao, asiwatazame, asiwajali, asiwaheshimu, asiwasaidie, akakosa radhi ya baba yake, baba yake kafa hana radhi naye, huyo aangukie pua. Mtume akaitikia amin. Akasema tena Jibril alayhi salam, yoyote ambaye atajiliwa na mwezi wa Ramadhani, yuko sawa, mzima wa afya, ana siha wala afya, si msafiri, si mgonjwa, mpaka ikamtoka Ramadhani, hajasamehewa madhambi yake, aangukie pua huyo. Mtume anaitikia amin. Aangukie pua Muhammad, yule ambaye utatajwa mbele yake asikuswalie. Akaitikia amin. Katika maana ya kuinuliwa utajo wake ni kuwekwa suala la kumswalia pale anapotajwa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Kadhalika katika maana za kuinuliwa utajo wake ni ile amri ya Allah alivyoamrisha atiiwe pale aliposema Allah katika Qur'an, katika suratu Nisa aya 59 anasema wa atii'u Allah wa atii'u ar-rasul, mtiini Allah, mtiini mtume. Huu ni urufaisho wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, urufaisho wa utajo wake. Na akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala, wama ataakumur rasulu fakhudhuhu, aliyokupeni mtume yapokeeni, aliyokukatazeni komekeni nayo. Huku pia ni katika kurufaishwa utajo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika suratul Hashr aya ya 7. Kadhalika Aliposema Allah, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, sema Muhammad waambie kama kweli nyinyi mnampenda Allah nifuateni mimi, mimi nifuateni, ndipo mtakapopendwa na Allah. Huku pia ni kuinuliwa utajo wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, kwamba wewe huwezi ukafika kwa Allah wala huwezi kuwa na mapenzi ya dhati kwa Allah bila ya kupita kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa rafa'na laka dhikraka, tutainua kuinua utajo wako ewe Muhammad. Ndio maana sahaba Hassan ibn Thabit radhiyallahu ta'ala anhu, mshairi huyu katika safu ya masahaba, alipokuwa akimsifia mtume sallallahu alaihi wasallam katika beti zake za kishairi alisema: wadhamma al-ilahu isma an-nabii ma'a ismihi idha qala fil khams al-mu'adhdhin ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Anasema Hassan bin Thabit: وضم الإله اسم النبي مع اسمه إذا قال في الخمس المؤذن أشهد وشق له من اسمه ليجله فذو العرش محمود وهذا محمد. Maana yake وضم الإله اسم النبي مع اسمه, na Allah amelioanisha, amelikutanisha, amelikusanya jina la Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama pamoja na jina lake, ameliweka pamoja. Allah Mola ameliweka pamoja jina la mtume wake sallallahu alayhi wasallama na jina lake, ameyaweka pamoja majina haya, jina lake Allah na jina la Muhammad. Idha qala fil khams al muadhdhin ashhadu, pale muadhini anaposema ashhadu katika kuadhini juu ya swala tano. Idha qala fil khamsi, pale anaposema katika tano, al muadhdhin ashhadu, muadhini ashhadu, yani pale muadhin anaposhuhudia mara tano, anapowaita watu ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, Allah amekusanya jina lake na jina la mtume wake. Washaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Kadhalik mwenye Allah tabarak wa taala, washaqqa lahu, na amemtoholea, min ismihi liyujillahu, kutoka katika jina lake ametohoa jina la mtume wake. Fadhul arshi mahmudun, mwenye arshi ni mahmudu, anahimidiwa na kushukuriwa. Mahmud maanake anahimidiwa, tunasema alhamdulillah, maanake himdi zote ni za Allah, tunamhimidi, tunamshukuru Mola wetu. Kwa hiyo Mola wetu ni Mahmud, anashukuriwa, anahimidiwa. Kwa hiyo alipokuwa yeye ni Mahmud na mtume wake ni Muhammad, kwa hiyo Muhammad na Mahmud ni majina yale yale kwa yale. Washaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu warafa'na laka dhikraka, na tumeinua utajo wako. Hii sura Allah anadhihirisha neema zake kwa mtume wake,